Kwa majina naitwa Sofia Sikukuu Chaka. Mimi nafanya kazi na shirika la Neema ambapo tunashona viatu, tunashona za shanga, tunashona hizi, tunashona school boots, balls, bracelets na tunapalilia miti pia. Tulifomiwa kama wazazi wa Compassion.
Ya leo.
Kupitia mafunzo ya leo nimeona kwa kuempower wazazi ni nguzo moja wapo ya kutusaidia tuweze kulea watoto vizuri. Yeah. Changamoto zetu ni uhaba wa ngozi kupatikana na pia rangi. Kwa kupitia hii kuna mradi fulani tumetembelea pia sisi tukajionea kwa wenzetu, tukaona ya kwamba tukipata hizo chemicals za kutengeneza hii ngozi inakuwa bora zaidi.
Okay.
Kwa majina naitwa Grace Mlagui. Hii ni kikundi yenye tuliform, tuko members 15. Huwa tuna bake biscuits, keki na scones. Alafu tuna supply kwa maduka na kuuzia watoto wa shule. Tulianza last year mwezi wa 9. Tulikaa chini, tukakusanyana, tukakuwa hatukuwa na uwezo wa kuweza kujifundisha, lakini tukaenda kwa mimi ni mzazi wa Compassion, niko na mtoto Compassion. Sasa tukaenda Compassion, tukalia kilio chetu pale, wakatusikiza. Walipotusikiza tulishukuru Mungu alitusikia. Compassion ikishirikiana na Eternity wakaweza kutusaidia, wakatutafutia mwalimu wa kutufunza, akatufunza, tukapata elimu, tukaanza kutengeneza. Tulipoanza kutengeneza ndo tukaanza kutoa kwa market. Tunashukuru Mungu, si mabaya, sababu kadri tunapoendelea tukifanya na tukiuza, tunapata kipato, tunajisaidia, tunalipia watoto school fees, manyumbani inatusaidia na tunaendelea vizuri. Changamoto ziko kwa sababu hizi mambo na mikate na scones ni watu wengi wanafanya. Sasa saa zingine inategemea na muda. Ukirauka mapema, ukitengeneza mapema, unazawahi soko mapema. Ukichelewa utakuta wenzako wengine washapita. Sasa unakuta vitu zako unabaki nazo. Inakuwa changamoto kuzisupply. Hapa ni tuko watu tofauti. Mimi na specialize kwa hii.
Okay.
Alafu kuna wenye wako kwa hizi, kuna wako kwa dresses, kuna wenye wako kwa hizi vitu zenye unaweza hapo, kila mtu ako na nini section yake.
Okay.
Event ya leo nimejifunza mambo mengi yenye sikuwa ninajua, lakini kutokana na venye nimeona pale wenzangu venye wamefanya, kuna mahali pale sikuweza kuelewa, nitajirekebisha nizidi kujua.
Naitwa Livingstone Chengo. Mimi ni mwalimu wa computer and robotics, part-time teacher Tausa CDC YDC. Pale Tausa CYDC nafunza watoto robotics, nafunza coding, alafu na computer skills. Okay, idea ilipelekwa ya kwamba watoto wanafaa wajue mambo ya robotics because it is in line with the CBC. Inahitaji watoto wajue mambo ya cognitive reasoning and abilities. So one of the main thing yenye inawasaidia kukua hizo reasoning yao ni through programming, that is using robots to program.
Okay.
So this is a complete robot ambayo watoto wanajenga. It is in parts. It is in parts. So watoto wana join hizi parts, wana join hizi parts and then it forms this complete robot. Hizi ndio parts hapa. So from these components ndio unapata unajenga kitu kama hii component, and then now with this one it can be able to execute some tasks. Kama hii hapa, unaona inaenda mbele ya kitu kama hiyo. Yes. Changamoto, let's say age. Age.
Because watoto bado wanaendelea kukua, so unapata most of them labda hawajui computer skills, they don't know the computer skills, so you have to take them through how to use computers ndio wakuwe able to use this thing.
Okay.
So inachukua muda. Kile ambacho nimesoma, there are so many things that are done in other centers to empower people, which is very very important in this life.
Okay. Thank you.
Hizi vitu ziko na umuhimu gani? So umuhimu wa hii kitu ni kumsaidia mtoto kujenga uwezo wako wa kuelewa vitu, kufikiria, kusolve puzzles, and then when given tasks they can be able to execute it correctly. It helps them build their mind.
Kwa majina naitwa Emmanuel Safari, nimetoka Buguta CDC. Sisi tunashona hizi bracelet, nilianza kufundishwa hata sasa hivi nimeshona mwenyewe.
Hey.
Nilifundishwa na mwalimu, naeka beads, alafu nafunga naendelea. Po wakati naanza ilikuwa iko ngumu, lakini sasa iko rahisi. Kama hii zenye majina ni 150, ambazo hazina majina ni 100. Nimejifunza kama unaanza kitu usikiache mpaka kiishe.
Kwa majina naitwa Miriam Njala. Mimi najifundisha kushona. Tunashona dresses na bedsheets, dresses na curtains. Kujifundisha tulianza tu mwaka huu. Changamoto materials, wa hatuna materials, alafu pia na mwalimu huwa siku zake ni kidogo.
Okay.
Sasa angalau ongezwe siku ndo tuweze kujifunza zaidi.
Okay.
Naitwa Gloris Mwanyika. Mimi ni mshonaji wa viondo. Nilianza kujifunza viondo nikiwa shuleni primary, ikiwa ndio handwork yetu. Tulianza, tulikuwa tumeulizana kama kuna mtu ambaye anajua kushona kiondo, tukajiunga pamoja, tukaform group. Safari imekuwa ngumu kidogo, changamoto imekuwa kwa sababu hatuna rangi, hatuna ukonge. Tukitaka kupata ukonge lazima tuitishe mahali tunaitisha, na saa zingine tunaenda tunaambiwa ukonge hakuna. Sasa inabidi hiyo siku tushinde free, hatufanyi kazi.
Okay.
Tunauza, tukipata mteja yote tunamuuzia, na tunaweza piga picha tukairusha kwa mtandao, tukapigwa simu, tukavikusanya, tukamkusanyia huyo mtu anakuja kutuchukulia. Maisha yamebadilika, si kwa vile nilikuwa kitambo. Nimejifunza kujituma. Lazima kama mimi mama nijitume ili nijisaidie kwa maisha yangu na watoto wangu.
Kwa majina naitwa Frinda John.
Frida, nataka unielezee nini mnafanya. Juu naona.
Okay, tunafanya ndio, tuko na vitu vingi ambavyo tunafanya. Mi personally ninatengeneza peanut butter. Mi personally ninatengeneza peanut butter, ndio ninatengeneza, lakini tuko na wandanda wenzangu ambao wanatengeneza mikate, na watoto wetu hawa mnaowaona hapa wanatengeneza beans. Ehe. Ni mimi ninaitwa Njominda Peanuts. Mi personally natengeneza Njominda Peanuts, na wenzangu hapa ndanda zetu nao hapa wanaitwa Waeveso. Mimi nimeanza like 4 years back. Hapo ndio nilianzia. Nimetengeneza sasa kwa miaka 4. Changamoto saa zingine inakuwa kwa market tunapata changamoto, na maybe saa zingine tunakosa enough money ya kubuy the product, yani kubuy kama ni njugu kwa wingi. So inakuwa kama saa hizi vile njugu zimeshoot bei, bado tunaendelea kung'ang'ana na ile bei ya saa hii kwa sababu maybe hatukuwa na enough money ya kununua wakati zilikuwa zinafunga. Kazi hii niseme imenisaidia sana kwa kusomesha watoto na hata kuwa baraka kwa society.
Naitwa Kelvin Salim, najihusisha tu na mambo na hizi shanga na mambo na hata nimesomea catering, kupika niko sawa. Kwa mashughuli naitwa. Pia kushona shanga ni caregiver walinifundisha tu polepole.
Na imekusaidia vipi kimaisha?
Inasaidia kimaisha kwa sababu naweza kama hii moja inauzwa 1000 najikimu kimaisha, hii inauzwa 1200, hii inauzwa 4000 na nikimu tu. Ni biashara nzuri ambapo iko na faida na inaweza tusaidia katika mradi wetu. Changamoto ni kuwa wateja, material yenyewe inatoka mbali. Wenye wamenishika mkono na wamenisaidia na washukuru sana, na waendelee na kuwa na moyo huyo wa kusaidia. Mungu atawabariki. Karibu.
Kwa majina naitwa Reverend Benson Ouma, ni mchungaji wa kanisa la Kenya Assemblies of God KE 0492 KG Taveta. Mradi wetu iko katika wilaya ndogo ya Taveta katika kaunti ya Taita Taveta. Shughuli ya leo imehusu ushirikiano baina ya makanisa 12 katika kaunti ya Taita Taveta wakishirikiana na Compassion. Kauli mbiu yetu ni kutoa mtoto katika umaskini katika jina la Yesu. Kwa pamoja miradi hizi 12 ziko na watoto 3,000 na inakaribia 4,000 ambao wamefadhiliwa chini ya partnership katikati ya makanisa na Compassion, tukiwa tunalenga kutembea na hawa watoto mpaka wafike miaka 22. Hivyo basi watakuwa wameimarishwa na wamekuzwa na wamelelewa katika msingi dhidi kinyume na ile msingi waliokuwa nao, msingi ya umaskini. Kwa hiyo ndio maana kauli mbiu ni releasing children from poverty in Jesus name. So leo tulikuwa tunakuja kwa pamoja kusherekea yale mambo ambayo makanisa haya 12 wamekuwa wakiyatekeleza miaka ambayo imepita, miaka mitatu kutoka sasa kurudi nyuma. Na tumeona mambo makanisa yanafanya na yanapendeza na yanatukuza Mungu, na tunaona watoto wakilelewa katika msingi, na sio tu watoto, hata wazazi pia wameimarishwa, wamekuzwa na sasa wana uwezo wa kuimarisha katika maisha yao.
Na kama kanisa, hii mradi imewasaidia kivipi ama imewatolea machangamoto gani?
Ushirikiano katikati ya Compassion na kanisa imeimarisha kanisa, kumwezesha kufanya huduma ambayo Yesu alipeana kwa kanisa kutekeleza. Maana ukiangalia maandiko Mathayo 28 18 20, Yesu alipatiana kanisa kazi ambayo tunaita the Great Commission. So kanisa kazi yake. So Compassion inakuja kumwezesha kanisa la mahali ili atekeleze kazi ambayo Mungu amempatia. Changamoto yako, kwa sababu kwa kweli kuna kiwango kikubwa cha uhitaji, na unakuta kwamba kanisa imepewa kiwango fulani ya watoto, lakini unakuta kwamba wale wengine ambao bado wako katika hali ya uhitaji ni wengi sana. So hiyo ndio ombi ambalo tunaomba ya kwamba Mungu afungue milango ili kanisa lipate uwezo zaidi kuweza kusaidia watoto ambao wako katika hali ya umaskini katika maeneo yetu. Yeah.
Malengo yenu ni gani?
Kibinafsi maono yetu kama kanisa na within 5 years tumeweza kuinua kwanza uwezo wa kanisa zaidi. Hata wakati Compassion ikitoka tutakuwa tunaweza kuendeleza kazi ambayo tumekuwa tukiendelea kufanya na Compassion. Kwa hivyo tuna mpango wa kuweza kuwa na model farm ambao tunataka kukuza mimea mbalimbali kutokana na katika maeneo yale tuliyoko, maana ni maeneo ya ukulima Taveta. Pili, tuna malengo ya kuweza kujenga shule tunaita KG Elite School, ambao tunalenga kuchukua watoto wadogo kuwakuza na pia kuwapatia elimu bora. Maana changamoto iliyoko Taita Taveta ni elimu. Watoto wetu Wanajitahidi, lakini changamoto bado iko. So tunalenga kwamba tuweze kuwa na shule ambayo itawezesha hawa watoto kupata msingi bora wa imani wa Kristo na pia elimu bora. So hiyo ndio maono tulio nayo ya kwamba sisi kama KG tunaamini ya kwamba Kenya Assemblies of God, every soul matters. Thank you.
Naitwa Joram Mwanguo, mimi Mtaita wa Kasigau, nimeokoka na mpenda Bwana Yesu, na kwa neema ya Mungu mimi ni patron ya kanisa ambalo limepatana na Compassion International KE 0495. Pia kwa neema ya Mungu mimi ni mwangalizi wa makanisa, yani askofu wa makanisa ya Presbyterian Central Mission of Africa.
Okay. Mchungaji, Compassion imekusaidiaje wewe na kanisa?
Kwanza, Compassion imenisaidia kutekeleza maono niliyo nayo kwa njia ya haraka na kwa njia ya wepesi. Maono ya kanisa lile linaloongoza ni equipping human life holistically to enable them lead a better life on earth and prepare them for eternal life. So we believe as a church there is a life on earth before we go to heaven. So tumeweza kuwezeshwa na shirika la Compassion International kufikia jamii, kufikia watoto, kufikia hasa wale ambao wasiojiweza katika hali zao za kiuchumi. Na pia kama kanisa tumeweza kusaidiwa na Compassion ama kuwezeshwa kuhubiria the wider community, the wider population of our area.
Okay, my name is Benson Odumbe. I work with Compassion International and currently serving as a partnership facilitator in Taita Taveta County. We are partnering with 12 churches within Taita Taveta County. And for me, I act as a liaison officer between Compassion International and the churches within Taita Taveta County. Yes. Achievements, there's a lot that we are doing as Compassion. Actually, Compassion, what it does, tunajaribu kupartner between Compassion na kanisa kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii za hali ya umaskini zimefaidika kupitia mtoto. Hivyo ndo tunafanya. Na sasa so far tumeserve watoto 3675 katika Taita Taveta County, ambapo watoto wenyewe wamepata fursa ya kwenda shuleni, wanalipiwa school fees, watoto wenyewe wakiwa wagonjwa wanaenda hospitalini, watoto wenyewe tunawafundisha skills zingine ambapo hata tumeziona leo, zile vitu ambao wanafanya. Tunajaribu kushughulikia watoto wetu katika nyanja zote, tunaita holistic development, whereby we concentrate on their spiritual growth, we are concentrating on the social emotional, we are concentrating on the physical and the cognitive part.
Your name?
Okay, my name is Benson Odumbe. I work with Compassion International and currently serving as a partnership facilitator in Taita Taveta County. Yeah, as I said earlier, mimi ni partnership facilitator ya wa Taita Taveta County, whereby we are partnering with 12 churches within Taita Taveta County. And for me, I act as a liaison officer between Compassion International and the churches within Taita Taveta County. Yes. Achievements, there's a lot that we are doing as Compassion. Actually, Compassion, what it does, tunajaribu kupartner between Compassion na kanisa kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii za hali ya umaskini zimefaidika kupitia mtoto. Hivyo ndo tunafanya. Na sasa so far tumeserve watoto 3675 katika Taita Taveta County, ambapo watoto wenyewe wamepata fursa ya kwenda shuleni, wanalipiwa school fees, watoto wenyewe wakiwa wagonjwa wanaenda hospitalini, watoto wenyewe tunawafundisha skills zingine ambapo hata tumeziona leo, zile vitu ambao wanafanya. Tunajaribu kushughulikia watoto wetu katika nyanja zote, tunaita holistic development, whereby we concentrate on their spiritual growth, we are concentrating on the social emotional, we are concentrating on the physical and the cognitive part. Actually, challenges so far, it's because the challenges, we don't like support in everything. There's the part of the church, there's also the part of the caregivers. So what we have seen in Taita Taveta as a challenge is that achievements, there's a lot that we are doing as Compassion. Actually, Compassion, what it does, tunajaribu kupartner between Between Compassion na kanisa kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii za hali ya umaskini zimefaidika kupitia mtoto. Hivyo ndo tunafanya. Na sasa so far tumeserve watoto 3675 katika Taita Taveta County, ambapo watoto wenyewe wamepata fursa ya kwenda shuleni, wanalipiwa school fees, watoto wenyewe wakiwa wagonjwa wanaenda hospitalini, watoto wenyewe tunawafundisha skills zingine ambapo hata tumeziona leo, zile vitu ambao wanafanya. Tunajaribu kushughulikia watoto wetu katika nyanja zote, tunaita holistic development, whereby you concentrate on the spiritual growth, we are concentrating on the social emotional, we are concentrating on the physical and the cognitive part. Actually, challenges so far, it's because the challenges, we don't like support in everything. There's the part of the church, there's also the part of the caregivers. So what we have seen in Taita Taveta as a challenge is that as we support our part, we expect even the church to do their part, we expect even the caregivers to do their part. So we are not covering like 100% of everything, but tunawezesha mzazi, tunawezesha kanisa kuhakikisha kwamba tunahudumia watoto wao ndio watoke katika ile hali iko ya umaskini na waende juu. Hivyo ndio tunafanya. So challenge itakuja kwamba we are not able to cater for everything 100%. We are letting even the caregivers to do their part. But some caregivers are failing. But we are still in that process. We have hopes that we are still in that process of ensuring that wazazi wetu wanafanya part yao, ndio kuhakikisha kwamba yale mambo ama zile responsibility zao, zile majukumu zao wanapaswa kufanya, watafanya kulingana inavyotakikana. But so far we are doing well. We're in the right track, as you can see. You can see around what people have been doing. These are the kind of things that we are trying to empower the caregivers within Taita Taveta, and they are really doing a lot. They are really doing well in terms of caregivers empowerment, and they are learning, they are earning a lot out of it, and their standard of living inaongezeka. So we are doing a lot, but I can't give a percentage to that. Our goal, actually, the vision of Compassion is to release children out of poverty in Jesus' name. That's our mission. That's our vision. And in many years to come, we are hoping that wale watoto ambao tumewachukua wameingia kwa mradi wataweza kupata yale mambo yote ambayo yanahitajika, ndio waweze kusaidika wao si wenyewe pia, lakini waweze kusaidia wale watu ambapo wako karibu na wao, sio wao peke yao, lakini wasaidie wale watu ambao wako karibu na wao. Tunajaribu kuhakikisha kwamba tumevunja hili jambo la umaskini katika Taita Taveta County. Yeah.
My name is Evans Onyango. I work at Compassion as a manager of partnership for Coast Region. At Compassion, we work to support children who are living in poverty in partnership with the local church. Our mission is to release children from poverty in Jesus' name, and we believe that the church is the best place where our mission can be served. Today's event is about celebrating remarkable outreach work and nurturing the work that we do in partnership with local churches in Taita Taveta County. It's been a beautiful event getting to see what caregivers have been able to do because of empowerment efforts that happen in the churches, and also what the children and the youth are able to do because of the work that is happening in the churches. The achievements that we have seen over the last few years we have been in partnership with churches in Taita Taveta County are things like caregiver empowerment. It's been good to see that many of our caregivers now are able to engage in fruitful labor, and they're getting some income out of the work that they do. Seeing the skills that they have, the things that they have been able to make with their own hands has been so encouraging. But also the achievement with the children that we serve. It's been so amazing to see young children who otherwise would not even speak, confidently speaking in front of everybody else and displaying the talents that they have. We know that the investment that Compassion and the church has put forward is bearing fruits, and we are so thankful to God for that. We support the neediest of the needy in the society. Our strategy is to support one child in every needy family, because we know that that one child will come back to the family and cause transformation for that family. And the cumulative effort of children being released from poverty in every family would end up transforming the community as well. Yeah, the challenges we face in the work that we do have to do with limited resources. There are so many things we would love to do and achieve, even for the caregivers, equipping them with all the tools that they need, But we don't have all the funds that would enable us to do that. Even for the children, there are more things that we would do if we had more funds. That's why we desire that we can get more partners, more stakeholders who can come and work alongside us and alongside the church to do more so that we can achieve more outcomes with more children and many families. I'm so proud of the work that we do at Compassion because lives are being transformed, beginning with children. And I'm so proud that we are targeting children from when they're still young, inculcating good values in them from when they're still young and nurturing them to become agents of change. As you know, at Compassion, we target four areas of outcome. One is growth in Christ. We believe that if they know the Lord and are committed to the church, they are going to do great exploits in their communities. Number two is integrated well-being, ensuring that the children are healthy in their physical body, mental health issues, they are able to have, they enter into good relationships, and also they have good self-image about themselves, and raising children who are confident in who they are. Number three are issues of youth agency, nurturing the children and the youth to begin seeing where they can cause change in their communities and become advocates. And lastly, self-sufficiency, ensuring that they go to school, they gain skills that can be used to ensure that they take care of themselves. And we see that is already happening in the children that we serve, in the youth that we serve, but also in the caregivers that we serve. For every child who's in need right now and you're watching this video, I want you to know that the Lord has a good plan for you. Like he says in Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you and not plans to harm you, plans to give you a future and a hope. So keep hope alive, because the Lord has good plans and he will ensure that that plan comes to completion for you. And for caregivers of these children, I encourage you to love these children and to sacrifice everything you can, because they're the future and they will make a difference in those families.